Jeshi la polisi mkoani Kigoma linawashikilia watu 15 akiwemo mwenyekiti wa kijiji cha Kagerankanda kwa tuhuma za mauaji ya watu wawili waliokuwa wakituhumiwa kuwabaka kwa nyakati tofauti wanawake watatu waliokuwa porini wakitafuta uyoga na kuni. Akithibitisha kutokea kwa mauaji hayo katika kijiji cha Kagerankanda wilayani Kasulu, kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ACP James Manyama amesema kwamba mtu mmoja aliyeuawa ni David Manuel, raia wa Burundi, na mwingine akiwa hajatambuliwa, huku pia kukiwa na tukio jingine la mauaji ya kujichukulia sheria mkononi ambalo limetokea katika kijiji cha Mwayaya wilayani Buhigwe ambapo Baraka Siekeye aliuawa na wananchi wenye hasira kali baada ya kukutwa akiiba betri za sola ya zahanati ya kijiji hicho. Ali Dreams TZA Kigoma na ripoti taarifa hii. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Ndani ya siku 7 ambapo watu watatu wameuawa kwa tabia ya wananchi kujichukulia sheria mkononi. Ni kwamba huko wilayani Kasulu kuna tukio la mauaji ambayo lilitokea tarehe 28 mwezi wa pili majira ya saa 5 za asubuhi katika maeneo ya Msumo kwenye kijiji cha Kagerankanda ndani ya hifadhi ya msitu wa Makere Kusini, ambapo mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Devile Emmanuel Muhutu, raia wa nchi ya Burundi, miaka 31 na mkulima, akiwa na wenzake ambaye bado hajatambulika kwa jina wala makazi, ila mwenye jinsi ya kiume anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 20 hadi 25. Watu wao waliuawa kwa kujeruhiwa na silaha za jadi sehemu mbalimbali za miili yao, ambapo kitendo hicho kilifanywa na watu wapatao 15 ambao walijichukulia sheria mkononi. Katika upelelezi wa awali imeonyesha kuwa huko kijijini Kagerankanda yajitokeza matukio matatu ya ubakaji ambayo yalikuwa yanatokea ndani ya hifadhi ya msitu wa Makere, ambapo wanawake watatu walitendewa ukatili huo na wakiwa ndani ya hifadhi ya msitu huo kwa lengo la kutafuta kuni na uyoga. Wakiwa katika shughuli zao hizo, kina mama walikamatwa kwa nguvu, ambapo ilikuwa ni kwa nyakati tofauti, hivyo waliweza kujeruhiwa na kubakwa. Lakini matukio hayo ya ubakaji hayakuweza kuripotiwa kituo chochote cha polisi licha ya kuwepo kituo cha polisi hapo kijijini Kagerankanda. Basi baada ya matukio ya ubakaji kujitokeza, mwenyekiti wa kijiji cha Kagerankanda Bwana Tamsamo Nyandula, miaka 44, mwenyekiti wa kijiji, aliitisha wananchi wake na kufanya msako katika msitu wa hifadhi ya Makere, ambapo waliweza kukamata hao marehemu wawili ambao walikuwa wanafanya shughuli za kilimo ndani ya msitu huo. Baada ya kuwakamata, waliwashambulia kwa silaha za jadi sehemu mbalimbali za miili yao na kupelekea vifo vyao, huku wakiwatuhumu kuhusika katika matukio ya ubakaji. Wananchi hao chini ya mwenyekiti wao, baada ya kuwaua watu wao, walitelekeza miili ya marehemu huko porini. Miili ya marehemu baada ya kuwa imefanyiwa uchunguzi, waliweza kubaini kwamba marehemu alifariki kwa kuvuja damu nyingi kutokana na majeraha waliopata baada ya kushambuliwa kwa kutumia silaha za jadi. Ndugu wanahabari, kitendo hiki cha kujichukulia sheria mkononi ni kinyume cha sheria za nchi na hakikubaliki. Baada ya kuwakamata watuhumiwa hawa, mwenyekiti na wananchi hao walipaswa kuwafikisha kituo cha polisi kwa hatua za kisheria. Hivyo Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma tunakamilisha uchunguzi ili watu hao wote 15 ikiwemo mwenyekiti wa kijiji wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Tukio la polisi ni tukio la mauaji pia ya kujichukulia sheria mkononi ambalo limetokea na tarehe 6 mwezi wa 3 2022 majira ya saa 10 jioni huko katika kijiji cha Mwayaya, kata ya Mwayaya, wilaya ya Kipolisi Manyovu, ambapo mtu aliyejulikana kwa jina la Baraka Siekeye Muha, miaka 22, mkulima na mkazi wa kijiji cha Mwayaya. Mtu huyu aliuawa kwa kushambuliwa na fimbo, marungu na mawe sehemu mbalimbali za mwili wake na wananchi waliojichukulia sheria mkononi, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria. Ni kwamba Katika tukio hili marehemu alikutwa akiwa anaiba betri za sola katika zahanati ya kijiji cha Mwayaya, na ndipo wananchi walianza kumkimbiza na kisha kumshambulia kwa mawe na hatimaye kumchoma moto, hali iliyopelekea kifo chake. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya Heri Mission kwa ajili ya uchunguzi wa daktari na juhudi za kuwakamata waliohusika na tukio hili zinaendelea. Nitoe tu msisitizo katika hili kwamba wananchi wanapokamata wahalifu wawafikishe kwenye mamlaka zilizowekwa na serikali, lakini kujichukulia sheria mkononi ni kinyume cha sheria.